Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mama Dangote.
Yep.
Mama Dangote bwana, inavyoonekana pia huzuni bwana, mkwe wake ameondoka, ujukuu zake, lakini yeye asikitiki mkwe, anasikitikia wijukuu bwana wamemwacha.
Ameondoka. Anasikitika zake. Unajua sasa hivi japokuwa mtoto wa Esma yupo, lakini Mama Dangote inafikia sasa hivi ameshafikia ile point ya kukaa na ujukuu zake.
Sawa kabisa.
Yani muda wote, yani kiasi kwamba hata Diamond aamue sasa mama nitakiwa nimlete watoto wa Zari waanze kuishi nao.
Ndio.
Kukaa na ujukuu unajua ni la kwa Mama Dangote kwa sababu hana shida yoyote.
Yani sio tu kwa Mama Dangote, mabibi wote wanapendaga sana kuwa na vijukuu zao, hasa si unajua tena nani, si unajua tena wale ndio wajukuu wa kwanza, alafu ndo wanaonekana wajukuu pendwa, alafu ukiachana pia na hivyo Zari the Boss Lady pia kwa sasa hivi ndo mwanamke ambaye anaonekana hana pia matatizo kwa sababu Katanasha tayari kameshaonesha
Okay. Wanafurahi sana kuwa na ujukuu zao. Sure. Nani? Yeah. Alafu mtoto wa kiume hana matatizo na ile familia. Kuna kitu.
kuna kitu ambacho hakipo sawa, sio? Kwa hiyo manake lazima kidogo kuhuzunika.
Okay, sure. Kweli.
Bwana Mama Dangote kitu ambacho amekifanya ni kwamba ameposti hapa picha ya Taraji pamoja na Tiffah.
Taraji na Tiffah.
Taraji na Tiffah bwana. Alafu nakuja na kuandika kwamba Watandale wa mbea sana, sijui wanateta nini hapo. Alafu akamtagi pale Prince Tiffah na Taraji, baby Taraji wa kuache.
Unaona?
Na nili bwana Taraji pia aje aende bwana kule.
South Africa. Sasa yeah, anaweza kaenda, nahisi atakuja aende endapo siku moja kina Mama Dangote wakija kuondoka wakaenda kule.
Watenda wako ya.
Lazima wataenda naye, lakini sasa hivi kwenda yeye kama yeye akatoe tiketi aende, sidhani kama inaweza kuwa ni vyepesi, labda anko.
Anasema kwamba kwa sasa kwamba vimbea kama anko wao. Kwa sasa kwamba lazima nioe hapo. Namtaka Tiffah tu, akikuwa huyo ni wa kwangu. Mwambie Mondi kabisa Mama Dangote.
Sawa sawa blaza.
Kwa sasa kwamba kwani huyo anajua lugha kwamba kwani huyo anajua lugha? Huyo mtoto wa kuache.
Wapeti.
Wapitiwe maana wa kuache.
Anasoma yule, oh, mtu anasoma international school alafu nafikiria mambo madogo madogo kama hayo asiyajue.
Kwake ni mchele.
Mambo ya simu.
Wewe hata katoto kaisi makala kidogo Kiingereza ndo sana.
Katoto kana Kaisma.
Katoto na Kamisa.
Ya kale ka kiume ka Dylan.
So hata Hamisa mwenyewe anaongelesha tu Kiingereza.
Yeah. Yeah, Dylan, stop. Don't do so.
Watanzania tunaenda wapi? Mbona uzalendo tunaupoteza?
Hamna. Ni kwa sababu hiyo ni lugha ya kimataifa na inabidi itumike. Uijue, yani ni muhimu kuijua. Kwa Kiswahili chenye ni constant, yani ufanye ufanyavyo lazima ataongea Kiswahili. Tuseme tu akina Tiffah ndo kidogo watakuwa ni kazi, yani Kiswahili wanaona kama vile wanaongea Kichina. Yaani ukiambiwa leta mwiko, kama vile ameambiwa chonghi. Yani haelewi kabisa yani. Yani kama vile kaongeleshwa Kichina. Tiffah, niletee mwiko, yani neno mwiko au niletee mwiko, yani kama vile kaunganishiwa maboma ya manyumba yani. Sema nini, mbona mzigo huu? Kama neno la Kichina ukitamkiwa unasema jamani nitukana kabisa huyu. Kumbe akamwambia vipi habari yako kijana? Shunha. Yani habari yako kijana? Shunha. Unajua, yeah. Sisi tunajua mambo mengi.
Ndio habari yako kijana nini?
Yeah, habari yako kijana. Shunha. Yeah, habari yako kijana. Sisi asma mdogo mdogo sana kwetu sisi.
Mimi nimesoma Kichina.
Ya, mimi mwenyewe nimepita kidogo na shunha.
Ndio habari yako kijana.
Habari yako yani shunha.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba we bibi hujaona mwanao huko tumemshtaki. Alijikuta Mungu mtu, sasa wacha tumkomeshe yani. Wamemshtaki wapi?
Wanani? Okay, wale nahisi wale wananili wale wanaharakati wanaomshtaki Diamond. Ndio bibi hajaona mtu wako tumemshtaki. Bana wanaharakati.
Sasa kwamba wambea kama lokole, kwa sasa kwamba watakuwa wanakujungua mke mwenzao hapo. Sasa kwamba kati ya familia zinazotumia sana uwanja wa JK,
Uwanja wa ndege.
uwanja wa ndege ule wa kimataifa.
Wanatumia of course mtoto wao Diamond anatembea sana nje, yani ni moja wa familia ambayo kidogo, ila kuna wafanyabiashara hapa kila siku China, Dubai kama kawaida. Kwa hiyo hizo kidogo ni moja, lakini moja wa familia ambayo inatumia uwanja sana wa taifa, uwanja wa airport. International JK.
Huyu mwingine sasa kwamba hapo Tiffah kama baba yake walai, kwa sasa kwamba babu yao Kwa sababu kwamba wanamteta mke mwenzao. Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Chimbo langu la bei za Kichina. Wanasema kwamba na umbea umemfikia mbea mwenyewe, kwa sababu kwamba umbea sio kazi, kazi ni kusutwa.
Ndio utajuta. Lakini kwa umbea nakwambia nani aliyekuambia ni fulani, mtu endeko. Wanashaga kuonyesha wanaga mdada mmoja anadhalilishwa kachonganisha ndoa za watu.
Eti aliyekwambia, eti nani aliyekwambia ni fulani twende kwa.
Ogopa sana. Twendeko. He, umemwambiaje? Wanaishiwaga pozi kama paka anataka kujifungua, yani anakuwa anakonyeza hivi na kwani mimi ulisema nini wewe? Kwa unajikuta machozi yani umbea usiombe siku moja sasa kutokea ukasuntwa. Utajuta sana. Kwa wale madada wale ombea wale wachonganishi, mara mke wako mume wako nimemkuta sehemu fulani.
Hata wewe wanakwambia nali wewe mwenyewe wanasema unamuogopa Mange Kimambi.
Nani? Kwamba ya mimi simuogopi yule, simuogopi.
Chimzai sema huyo mwenzako vipi huyo?
Namuogopa Mange Kimambi. Simuogopi mimi bana. Mimi yule nimuogope mdogo sana.
Wanasema eti anaogopa picha kuvuja, avujishe.
Sasa anayeongea yule sio yeye. Kuna nani Juma Lokole sema kwamba aliposti zile jokes zake zile kwamba ukipewa milioni 10 utembee uchi mtani kwako utakubali? Kuna watu wasema wengine je, siku 7 shilingi ngapi inakuwa? Kuna wengine sema, kuna mdau mmoja anasema hivi, kiukweli mimi niseme ukweli, mimi siwezi nikadhalilisha utu wangu kwa sababu ya pesa ndogo hivyo. Hivi unajua maana yani ule utu wangu afu kila mtu anione afu ni eti kwa sababu ya pesa utajificha wapi? Watu wakaja kumsupport, ila kweli madada wakaja, ila kweli hapana kabisa, ila hata mimi nakubali, yani siwezi kudhalilisha utu wangu kwa sababu ya tamaa ya pesa. Kama ni pesa nimeandikiwa kupata nitapata. Ndio huyo sasa kwamba anapostiwa Zari, sio wewe. Zari anajisikiaje? Wewe unasema jamani, ya asije akamchafua dada watu ambao ni star wetu.
Kwa ndio maana unakuogopa kama Mange Kimambi. Wanasema unamuogopa Mange Kimambi, mpaka wananiambia vipi huyo mwenzako? Together vipi huyo mwenzako?
Mimi simuogopi Mange Kimambi, mimi simuogopi.
Jamani anaitwa Kelly.
Mimi simuogopi na mimi mwambieni aje.
Sasa kwamba waambie wanao kwamba waambie wanaokufagilia ulimbukeni kwako, ulimbukeni wako. Okay, eti waambie wanaokufagilia ulimbukeni wako. Wanamwambia Mama Dangote.
Nani sasa? Mama Dangote. Okay.
Kwa sababu kwamba so beautiful. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Raha sana wadogo zako mama. Kwa sababu kwamba jamani huyu Tiffah anafanania sana na dada yake.
Dadake ambaye ndio huyo nani sasa?
Sio huyo Taraji.
Dadake Taraji. Kumbe Taraji ni mkubwa eh? Okay, au kwa sababu ya dada. Diamond Esma ni mkubwa ndio maana okay. Sure, mtoto wa mkubwa ni mkubwa pia. Hata kama ni mdogo. Kwa heshima ya Kitanzania walio wengi. Mtoto wa mama mkubwa hata kama unamzidi miaka atakuwa naye ni mkubwa tu.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.